Okay, karibu sana. Leo niko maeneo ya Mbezi Beach. Sasa katika katakata za Mbezi Beach nimekutana na wale vijana ambao wanatafuta riziki yao kupitia maisha yao. Na ukimsikia huyu jamaa unacheka miaka yote. Rafiki yangu, mambo vipi?
Mambo gani tulioahidiana?
Umeisikia hiyo? Ah, rafiki yangu wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Ustaz Kidugandimu, mchumi ya tumbo, funga funga, mzigo usoweza uweze ukaubeba, si vazi wala si pesa, kauli yangu ya tosha. Sipendi, sipendi, ukijipendekeza sikuachi. Hilo ndo jina langu.
Umeona, mpaka hapo tu mimi mwenyewe nimepiga breki, lakini kwa sababu mimi nataka nikupe kidogo umuelewe jinsi watu wanavyoanza maisha yao. Wewe rafiki yangu umetokea wapi?
Nimetokea nyumbani
Umezaliwa wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wewe umesoma mpaka darasa ngapi?
Nimesoma yani, ningesoma sana saizi nesi, niko saluni napiga pasi.
Wewe kabila gani?
Kabila langu Mtanzania.
Eh, Mtanzania. Unatokea mkoa gani?
Mkoa huu wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe.
Sasa hizo dakika kwa natafuta dakika moja tu kusudi ni umsikie kijana. Hawa ni vijana katika maisha na vijana wanahangaika kwa kupitia njia ambazo ziko sahihi. Una ujumbe gani kwa vijana wa Kitanzania?
Nakwambiaje sasa hivi kuiba sio kazi, kazi kumtoka raia. Je, mbio unazo? Sasa umuibie mwanariadha, wewe unakimbia, mwenzio anatulote, anakuuliza nikukamatie Mbagala au Mtoni?
Nimekusikia unasema story moja kwamba sasa hivi.